Iya, moto umewaka kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Aise, kiuhalisia mambo amekuwa ni hatari kinoma noma. Tunamwona Sonia amekuwa juu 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 kinoma noma kuhusiana na swala zima la kudai haki yake ya kuwa na Nalimi. Sasa imefikia stage amekuwa na maneno makali bana kwa Nalimi, na amekuwa yuko wazi zaidi kuhusiana na swala zima la mahusiano yake ya yeye na Nalimi. Kwa hiyo yuko juu sasa na anamtamkia maneno makali. Nalimi sasa anaanza kuisoma namba kutoka kwa Sonia. Kiuhalisia mambo yamekuwa ni damshi kwa upande wa Sonia, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake kweli kweli. I see, tamthilia imezidi kuwa tamu kinoma noma. I see, karibu sana kwa wewe mgeni ambaye bado hujajiunga nasi, fanya kusubscribe katika chaneli yetu ili usipitwe na matukio mbalimbali. This is reaction, tunafanya reaction, tunachambua mambo fulani hivi. Baada ya wao kufanya mavurugu yao, sisi tunakushushia mambo ya kuchambua na tunakuonyesha uhalisia wa mambo ambayo yanaonekana na kujifunza funza. Sio unaona tu bila kuelewa kwamba kitu gani unajifunza. Kiuhalisia mambo ni moto kinoma noma. I see, fanya kusubscribe, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu. I see, tunaendelea moja kwa moja. Tunaona episode iliyopita bana, swala zima la mtoto na DNA, mambo yalikuwa ni bulbul kinoma noma, lakini mpaka sasa bado majibu hayajajiweka wazi. Sasa hajajiweka wazi kivipi? Basi tuendelee kufuatilia episode hii hapa ambayo ni ya leo. Sasa tunaona mgogoro mkubwa ni mtoto. Sasa Turufu bana imekuwa ni ngumu sana watu kuipata. Mchezo wa karata unachezwa lakini umekuwa mgumu kinoma noma. Kinoma noma kwa sababu mambo mengi ambayo yanatokea kwenye tamthilia hii hapa, mambo yamekuwa ni bulbul kwa upande baadhi za watu. Lakini watu wengi bana, Turufu imekuwa ngumu sana na wamekuwa na masekeseke hapa na pale. Kiuhalisia Turufu bana imekuwa tamu. Basi tunaona moja kwa moja kwa siku ya leo tamthilia yetu inaanza moja kwa moja kwa Mzee Mweli. Tunakumbuka Mzee Mweli bana alipotea bana, hakuonekana kabisa katika macho mwa watu. Kwa ukija kuangalia Mzee Mweli baada ya kupotea leo kaonekana. Kaonekanaje sasa? Katika mfumo wa ajabu kinoma noma. Mfumo wa ajabu kwa sababu tunaona tayari Mzee Mweli bana yupo kwenye kifurushi. Sasa wasamaria wema wanapita, wanamuona mtu akifurukuta katika kifurushi. Kwa wao wanashuka kwenye gari kwa ajili ya kwenda kuangalia ni kitu gani kinachoendelea katika lile furushi. Mambo yakawaje? Wanakuta ni mtu bana, na mtu si nani zaidi ya Mzee Mweli. Mzee Mweli bana ndiye alikuwemo katika kifurushi kile pale. Na Mzee Mweli bana alikuwa na wasiwasi mkubwa sana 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 alipokuwa kwenye kile kifurushi. Kiuhalisia ni kama vile alitekwa. Sasa alitekwaje? Ndio tunataka tuone na kitu gani kinachoendelea kuhusiana na Mzee Mweli. Mambo ni fire, mambo ni moto kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Sasa tunaendelea, tunaona Mzee Mweli bana ametoka na wenge wengi la kutosha, huku anaogopa bana, anatetemeka na kuanza kuzungumza maneno ya sintofahamu. Bwana msiniue, msiniue. Sasa wasimuue kwa mfumo upi bana? Sisi bado hatujajua kwamba yeye anaomba msamaha kwa nini. Kiuhalisia amekuwa na wenge kinoma noma na amepigwa kinoma noma. Aise, amekuwa mtu ambaye amepoteza kumbukumbu fulani hivi, amekuwa na woga fulani kama vile ameathirika kisaikolojia, lakini mambo yameanza kukaa vizuri kidogo kwa afya yake, kwa sababu tunaona tayari amekamatwa, tuseme kwamba ameokotwa yase, ameokotwa sasa, na mambo yamekuwa mazuri kidogo kwa upande wake. Unajua ukitoka kwenye sekeseke kifrani hivi, kwa unaweza ukawa na hali fulani hivi ambayo kidogo ni nzuri. Sasa tunamuona akiwa na woga mkubwa, lakini pia amefanikishwa kuokorewa bana. Mzee Mweli karudi na amepatikana sasa, lakini upatikanaji wake hatujui ni kina nani ambao wamemuokota, lakini uzuri wa watu wa Samaria wema wamesema kabisa kuwa wampeleke polisi kwa ajili ya usalama wao. Sasa na wao wanampeleka polisi ili waende kutoa ripoti. Kiuhalisia kidogo tumefurahika, Mzee Mweli bana alipotea katika tamthilia hii hapa, na mambo yakawa ni magumu sana kwa baina ya familia yake. Tunaona Celine bana alihangaika sana kumtafuta baba yake. Mambo ndio hivyo, mambo ni moto kinoma noma. Sasa tunaendelea moja kwa moja na tamthilia ya leo, tunasonga mbele. Leo tunamuona Nalimi na Sonia bana wamekuwa na mgogoro mkubwa sana sana sana. Tunamuona Sonia Kamfata Nalimi. Sasa anamwambia hivi, anamkumbusha muda wa kulala kwamba waende wakalale. Kwamba Sonia tayari ameanza kumiliki ndoa bana. Sasa anaimilikije wakati kuna Tina? Aha. Sasa Sonia bana, baada ya kumwambia maneno yale pale Nalimi anakuja juu kinoma noma, anakuja moto. Kwa nini? Sonia kwa nini azungumze swala zima la yeye kwenda kulala? Na lile ndio lililokuwa sababu kubwa ya yeye kugombana na Sonia. Sasa Sonia na yeye anakuja juu. Na anakuja juu kwa sababu yeye anaona kabisa kwamba ana haki. Haki yake ipoje? Kwa sababu Nalimi bana aliwahi mtongoza na kumpatia mimba. Sasa kama kumpatia mimba, basi akazungumza maneno fulani kwamba kama wewe ulitoka hapa na kumwacha Tina na kunifuata Roji, leo hii unanizungumzia maneno kama haya. Basi Sonia alizungumza maneno makali. Hey, maneno makali kwa nini? Kwa sababu inaonekana Nalimi kama vile hajajali hisia zake. Kiuhalisia ni moto, akapaniki kinoma noma. Na tunajua Sonia bana ana maneno machafu kinoma, akiwa amechukia basi akamnyoshia paka kidole na nini, moto ukawaka katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Kiuhalisia mchezo umekuwa mgumu, mchezo umekuwa mgumu kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Turufu, moto umewaka. Sonia amekuwa wa moto kwa sababu chuma kimepata moto, moto umepamba kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Turufu. I see, ni hatari. Sasa tunaendelea moja kwa moja bana, mambo yamekuwa moto sana kwa upande kidogo wa Tina. Tina amekuwa katika sekeseke kubwa sana. Unajua maisha ya mapenzi hususan ndoa, mume wako au mke anapokuwa anaonesha hali fulani ya kutokujali, basi kunakuwa na mambo fulani ambayo yanaumiza sana moyo. Tunamuona Tina bana amekuwa katika hali ya sekeseke sana. Turufu imekuwa ngumu sana kuipata kwa upande wake. Amekuwa ni mtu wa kulamba garasa kila siku. Kwa ukija kuangalia upande wake imekuwa ngumu kinoma noma. Sasa Tina amemfuata nani? Dr. Roy bana. Sasa anaenda kuzungumza naye maneno maneno fulani hivi ili kuweka mambo sawa. Kiuhalisia mambo alikuwa ni hivi. Basi Dr. Roy bana alizidi kuongea naye huku akiwa anakunywa mbili tatu. Kiuhalisia swala zima la mtoto ndo linaloleta sababu, lakini Tina bana ndo anazungumza kwamba anahitaji kupata mtoto. Sasa apate mtoto kwa mfumo upi bana? Sasa ndo tunataka tuone. Kwa sababu ukija kuangalia Sonia ana nguvu kwa sababu ya mtoto. Sasa na yeye Tina atapataje wakati inaonekana shida ipo kwa Nalimi? Sasa inakuwaje bana hapo? Dume na jike ndo linaleta mimba bana. Sasa mimba imekuwa ngumu kweli kweli katika swala zima ila la tamthilia ya Turufu. Aisee, ni hatari kinoma noma. Tina amezungumza maneno ambayo mpaka hata mwenyewe ukisikia yanaumiza, yanachoma, yanaumiza kinoma noma katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Aisee, mzigo ukazidi kusonga. Tuli na Salo bana wao eti mambo yameanza kuwa moto. Mambo moto kwa nini? Sasa Salo anajirudisha kwa Tuli. Sasa anajirudisha kwa Tuli kwa mfumo upi? Kwa kumpenda, na maneno mazuri yameanza kusikika kwa midomo ya Salo. Salo bana amemwambia maneno mazuri sana Tuli. Tuli ameanza kuvutia wavutia wa maneno fulani hivi, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo unakuta kama maisha mapenzi hivi. Mapenzi bana yanaporudi waga yanarudi kwa kishindo. Basi Tuli amepata penzi zito kutoka kwa Salo kwa maneno makali matamu matamu kama asali. Asali inasemaga kwamba yanazidiwa na maneno bana. Asali kweli, utamu wa asali unazidiwa na mapenzi. Basi tuone mapenzi kwamba sio matamu. Nasema kwamba asali sio tamu kama mapenzi, mapenzi ni matamu kuliko asali. Basi Tuli amekuwa ni mtu ambaye amefikia stage hii hapo, ameanza kula bata bata kinoma noma kutoka kwa Salo. Sasa tunaona Salo bana, Salo kama vile hatumuelewi hivi kwa sababu ni kajanja janja. Sasa kwa nini amemfuata Tuli? Hatujajua, kwa sababu tunaona tena alimfuata tena Saada akambembeleza. Sasa ukija kuangalia kiuhalisia paka sasa Salo hatujamsoma. Yeye amekuwa ni mtu ambaye ni janja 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 kinoma noma, kwa sababu yeye anaonekana ni mtoto wa town, kwa sababu tunakumbuka kabisa hapo mwanzo episode zilizopita alimkana Tuli wazi wazi, alimkana kwa sababu alionyesha kabisa kwamba hana uhitaji wa kuishi naye na kusema kuwa yeye anahitaji kuishi na nani? Na Sada. Sasa leo hii anazungumza kuwa anampenda Tena sana toka kitambo. Toka kitambo hiyo sasa ndo kunakuwa na maneno mabaya hapo. Toka kitambo tunazungumza kwa sababu tunaona kabisa swala zima la upande wa Salo. Salo amekuwa tu ni mtu ambaye kama vile amjali fulani hivi, amjali Tuli. Kwa ukija kuangalia mambo ni fire, mambo ni moto katika tamthilia hii hapa ya Turufu. Karata zinachangwa sasa na zinaendelea kuchangwa. Sasa zinaendelea kuchangwa bana, Salo na Celine bana na familia yake kiujumla. Celine bana, Celine amekuwa na maneno ambayo Salo hayakubali. Sasa Salo bana amekuwa katika onyo kubwa, anampa Celine bana hataki mazoea yoyote, hata na familia yake kiujumla. Familia ya nani? Ya mzee Mweli. Kwa sababu wao walikuwa wanamtafuta baba yao, basi wakawa wanakuwa na shukushuku fulani hivi. Kwa hiyo yeye nani Salo moja kwa moja akatupia maneno mabaya, akasema mimi sihitaji mazoea nanyi, mimi nahitaji niishi mazoea maisha yangu mimi mwenyewe. Basi ukija kuangalia Celine bana amekuwa na juhudi sana ya kufuatilia masuala yake na swala zima la baba yake. Sasa Salo bana na yeye amekuwa ni mtu ambaye ame escape hicho kitu kwamba hahitaji tena mazoea yoyote na ukoo au familia ya mzee Mweli. Basi mambo yakawa hivyo. Kiuhalisia tamthilia imepamba. Sasa tunakwenda moja kwa moja. Usipo kuwa makini katika tamthilia hautoelewa maana ya nini ya tamthilia. Tamthilia kubwa ni mafunzo. Mimi naenda moja kwa moja kwenye mafunzo ili uendelee kuelewa, ili uendelee kufahamu. Mafunzo yakoje? Mafunzo katika tamthilia hii hapa mambo yamekuwa ni moto sana sana sana. Tunaona mapenzi yasiyokuwa ya dhati upande wa Salo, kwa sababu Salo tunamuona kabisa kwamba si mtu kama vile anapenda hivi. Kwa hiyo jamani, tujitahidi sana kupenda kitu ambacho nakijali bana. Ni kama vile unakuwa umeshampenda mtu fulani, usiwe mtu wa kurukaruka. Tunamuona Salo bana kama vile mtu wa kurukaruka asiyekuwa na msimamo katika mapenzi. Kwa hiyo ukija kuangalia masuala mazima hapa yanatokeaga hata kwetu. Mtaa wa jirani hapo tu unasikia lakini hizo ni fununu tu, lakini sihitaji kufafanua mambo mengi kwa sababu majirani nao wananisikia. Kiuhalisia mambo ni moto kinoma noma. Kwa hiyo msimamo wa mapenzi bana unahitajika sana, sio mapenzi ya uongo. Kwa ukija kuangalia moves kama hizi, movie, tamthilia IC zinaleta sana mambo. Kwa hiyo ukija kuangalia drama kama hizi zinaleta msisimko. Kwa hiyo msimamo wa mapenzi ni kitu muhimu sana. Alafu pia kitu kingine tunazungumzia wazazi kuingilia mapenzi ya mtoto si kitu kizuri sana, na ndio maana tunaona familia ya Nalimi imekuwa na maneno mengi sana, kwa sababu familia yake ndio ina chokochoko. Chokochoko kwa sababu wanagawa familia, huyu kundi la Sonia, huyu kundi la nani? La Tina. Kwa ukija kuangalia mambo ni fire. Kwa hiyo tunazungumzia tena hapo kwamba wazazi au familia isipende kuingilia mambo ya ndoa. Kwa hiyo hapo ni funzo jingine ambalo linaonekana kiuhalisia mambo yamekuwa ni moto. Leo tumekuletea tu mafunzo kama mawili tu. Mapenzi ya kweli anamaanisha kwamba usiwe mtu wa kurukaruka, pia na wazazi kutofuatilia sana maisha ya wanandoa. Mambo ni moto, tumewaletea tu hapo. Na fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media. Gusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe. Wanasema subscribe kizungu, basi gusa hapo ili uwe nami pamoja, lakini usisahau ku turn on notification. Gusa kikengele. Yeah, ukigusa kikengele bana huwezi kupitwa na video zetu, reaction, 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 review zote za tamthilia kali kali, basi utazipata hapa, drama na mambo mengi, stories za wasanii wa tamthilia. Kiuhalisia mambo ni fire, mambo ni moto kinoma noma. Karibu M6 Media. Asante sana kwa wale ambao tupo pamoja toka kitambo, basi tuendelee kufuatilia channel yetu. Asante sana. Reaction is better than kusi. I see.